Mimi nataka nikwambieni, moja katika azma yangu baada ya kushika hatamu hizi za chama ni kuanza kukijenga chama kutoka chini. Na nikisema kukijenga chama nakusudia maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni miundombinu ya chama. Ofisi zetu haziridhishi, kuanzia ngazi za chini kabisa za matawi mpaka juu, pamoja na mashina. Lakini la pili ni vifaa. Kwenye ofisi za chama hakuna chochote. Kuna wakati mwingine wananiambia watu inaenda kupigwa photocopy kwenye duka, siri zetu zinakuwa nje, tunakosa hata photocopy au kompyuta au vyombo vya usafiri. Haya yote ni muhimu tukapanga mpango sasa, majengo yetu yawe yanaendana na hadhi ya chama. Vifaa vilivyokuwemo mule kwenye majengo yetu lazima viweze, vifaa vya kufanyia kazi lazima viwe vyetu. Vyombo vya usafiri lazima tupate kwa ngazi, sisemi gari kote. Wengine wanaweza wakapata pikipiki, wengine wakapata gari, wengine wakapata gari ndogo, wengine kubwa, lakini vyombo vya usafiri ni muhimu katika utendaji wa chama. Lakini na la tatu ni maslahi ya watendaji. Leo katika chama kikubwa kama hiki tunategemea watu wajitolee. Watendaji wanajitolea vipi wakati kuna kutafuta maisha? Lazima tupange mpango wa kuwawezesha watendaji wetu. Migogoro tutaizungumza, tunatambua ipo, na jambo kubwa litakalotufanya tupate ushindi ni sisi tuwe wamoja, tuwe tuna ushirikiano, tufanye kazi kwa pamoja. Makosa au migongano haikosi binadamu, lakini tuirekebishe, tuende kwa pamoja, sote letu liwe moja, hapo tutafanikiwa. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba nimefarijika sana leo kupata ugeni huu. Nimefurahi kusikia mipango yenu, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutashirikiana ili tuweze kukijenga chama chetu, na moja ya njia ya kukijenga chama ni kwenye uchumi. Moja katika ilani lililozungumzwa hapa la mahsusi ni swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ni kweli kwamba tuna mipango, tuna program, tuna mikakati mbalimbali ya kuwawezesha wananchi. Lakini natambua kwamba ndani ya hili pia changamoto hazikosi. Kama alivyosema msoma risala ni kwamba wananchi tuko wengi na wengi tunahitaji msaada, lakini hakuna uwezekano wa kuwasaidia watu wote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo lazima tuelimishane. Nadhani jambo la msingi ni elimu. Tuelimishane kwamba jambo hili kwanza linataka watu wafate utaratibu uliopo, lakini pili watambue kwamba lazima tunaenda kwa awamu. Haiwezekani ikawa watu wote watapata kwa mpigo mmoja. Taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba kwenye fedha za kuwawezesha wananchi kiuchumi tayari zimeshatumika bilioni 16 na watu wengine washaanza kulipa, karibu bilioni 2.5 zishakusanywa katika malipo, na lengo ni kuufanya mfuko huu uzunguke. Kwa hiyo hizi 2.5 zilizokusanywa zinaanza kuwapa watu wengine. Lakini hiyo ni fedha taslimu tu. Kuna wale tuliowawezesha kwa vyombo, kwa mfano maboti ya mwani, maboti ya uvuvi, tuliowapa mashine za viwanda vidogo vidogo na kadhalika. Ukipiga hesabu ya yote unakuta kwamba fedha nyingi, lakini bado kwa sababu ya idadi ya watu bado kutakuwa kuna kilio kwamba mie sijapata, mie sijapata. Tuelimishe watu kwamba hili jambo linakwenda kwa awamu. Awamu ya kwanza ya bilioni 16 zimekwisha, lakini watu washaanza kulipa, bilioni 2.5 zimeanza kukopeshwa wengine, na si kwamba tutategemea warudishe tu watu ndo wakopeshwe, bado na serikali itaweka ziada. Alimradi naelewa kwamba kuna changamoto katika eneo hili, lakini kama serikali tunaliona na tutalichukulia hatua ya kuongeza mtaji, lakini vile vile kutoa elimu kwa wananchi wafahamu vizuri. Mnaridhika na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo ndio jukumu kubwa la serikali? Na mimi lazima niseme kwamba tuna mkataba na wananchi, na mkataba wenyewe ni ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Tunapoelekea mwaka 2025 Tutakuwa na jukumu au wajibu wa kusimama kusema yepi katika ilani ya uchaguzi tumeyatekeleza, na ni pale tu ambapo tutakuwa tumetekeleza ndio tutakuwa tuna haki ya kusema tupigieni kura tena. Kwa maana hiyo, ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaendelea kuyatekeleza yote tuliyoyaahidi ndani ya ilani ya chama chetu. Na kwa bahati nzuri, baada ya miaka miwili hatua tuliofikia si mbaya, inatuonyesha matumaini kabisa kwamba ndani ya miaka 5 mambo makubwa yote tutakuwa tumeyatekeleza inshallah. Nafurahi kwamba angalau mmeona sasa hivi kwamba kuna umuhimu wa kupata uchumi mkubwa katika chama chetu. Na kupongezeni kwa hilo, na nakuahidini nitakupeni ushirikiano kama nilivyosema. Moja katika njia mtakazoamua, rudini kwangu. Zote nina uwezo wa kukusaidieni. Pia nishukuru kwa imani mlioionyesha ya kwamba mtanipa ushirikiano katika jukumu langu hili zito la kukijenga chama chetu, na kama ilivyo kawaida ya vyama vya siasa, kwa jukumu kubwa la kujipanga kuendelea kushika dola. Kwa hivyo nashukuru kwa imani yenu hii kubwa.
Tunakuja kukupa imani kwamba tuko pamoja na wewe katika kuhakikisha chama chetu kinapata maendeleo na mafanikio, na zaidi katika ushindi wa uchaguzi unaofuata wa 2025. Kutokana na imani yetu kwako Mheshimiwa Rais, ukiwa pia makamu mwenyekiti, sisi tuko tayari kufanya jambo lolote la kimaendeleo ya chama na serikali. Kwako wewe ututume tu, usiwe na hofu na Maskani ya Kachorora. Maskani ya Kachorora iko pamoja nawe.